Love is, hivi ushawahi kula biriani ya kwato za ng'ombe? Kama haujawahi basi hakikisha unaangalia video mpaka mwisho. Sawa, utahitaji hizo kwato kama unavyoziona hapo. Ukienda kwa bucha yote ukiwaambia watakukatia kama hizo zangu, anza kuzisugua sugua na ndimu au limau, zioshe, mwaga maji, weka kwa pressure cooker kama nilivyoweka mimi hapo. Kama hauna basi tumia tu sufuria ya kawaida, weka star anise, weka bidhaa zote ambazo huwa unapikia biriani za kawaida, pilau masala, bila kusahau chumvi, karafuu, pilipili manga. Utafunga na uache zipikike. Na pressure cooker yetu tumeitoa kwa Whitney Home Appliances, pia blender anapatikana Dar es Salaam, lakini anatuma mzigo pote ulipo. Kwa upande wa mahitaji nitaandikia hapo kwenye screen ama nitaandikia hapo kwenye caption, soma vizuri. Kwatu zako zikiwa kama hivi zimeiva mara ya kwanza, utamwaga supu yote ili kwa ajili ya kupikia wali. Sawa, weka vitunguu ulivyovifry, weka na ule mchanganyiko uliosaga, tomato paste, ongezea chumvi na ile mafuta ya vitunguu kidogo, finika, wacha endelee kupikika mdogo mdogo tena. Usiweke viazi, viazi unaweka mwisho kabisa baada ya nyama yako kuiva ama kwato zako kuiva. Sawa. Hapa kipimo cha mchele nimeweka vikombe 2 na nikaweka hiyo supu vikombe 4. Nikaweka na hizo bidhaa kama mlivyoziona hapo, na nimesema kila kitu utaandika kwenye caption, na kisha una subscribe kwenye YouTube channel yangu, natumia Hadija Sheban, Hadija yangu ni H, na hapa kwa Instagram na TikTok ni follow. Na ikiwa zafarani hauna sio lazima, utatumia tu rangi yako ya viazi, alafu weka vile vitunguu vilivyobakia, sio lazima, lakini utafinika na foil kama unayo, kama hauna pia si lazima. Alafu hapo moto wako uwe ni mdogo mdogo, tutafukiza wali wetu. Kufukiza si lazima, hilo ni kala moto, lakini kufukiza sio lazima. Ukiwa na swali lolote niambie. Pia hotpot jamani, tumezitoa kwa Whitney Home Appliances. Yaani hii recipe nimeipika kwa mara ya kwanza. Hichi chakula kilikuwa kitamu sana, kila mtu ameenjoy, na tulikula kwa pilipili na ndizi tamu sana, bila kusahau juice ya passion.